Summary ya hii simu. Hii simu ina nini? Ina kitu gani kipya? Wengine wana Spark 20, Spark 10, eh? Ndio ya mwisho, si ndio? Before ya hii. Tuambie hii ina vitu gani vipya na unawaambia nini wateja wa Tecno?
Okay, cha kwanza kabisa ni simu ambayo imelengwa kwa ajili ya vijana na ndio maana tumeamua kufanya uzinduzi katika moja ya chuo kikubwa hapa Tanzania, I mean Tanzania naweza nikasema au Dar es Salaam. Lakini simu hii Afrika Mashariki of course na kati.
Afrika Mashariki.
So hii simu kikubwa ambacho icho nacho ina vitu vikubwa vitatu. So cha kwanza ni kwenye upande wa kamera, tumeipa kipaumbele kikubwa sana kamera kwa sababu tunajua wanafunzi wanapenda sana masuala ya picha, lakini kuna wajasiriamali ambao wako vyuoni pia au ambao hata kwa vijana tu kwa ujumla. Kwa hiyo tumeipa kipaumbele kwenye kamera ambayo ina 108 megapixel. Lakini kingine ni kwenye upande wa performance. Simu isipokuwa na performance automatically huwezi kuenjoy, right? So tumesema kwamba this time around hii simu ambayo tunaizindua kwa ajili specifically ya vijana especially wa chuo tuiboreshe katika upande wa performance kupitia processor ambayo ni G99. Lakini mbali na hapo, cha mwisho kabisa ni upande wa design. Tumeipa upaumbele design pia kwa sababu ni kitu ambacho they always look onto. Simu ikiwa na design mbaya, yani it's like ni kama vile kero kwao kuitoa hata mbele za watu. Kwa hiyo hicho ni vitu vikuu vitatu ambavyo tumeviangalia kwa ajili ya wanafunzi, vijana ambao wanapenda kuonekana, wanapenda trending things, wanapenda vitu vizuri.
Okay.
Lakini pia tumeona leo kulikuwa na uzinduzi wa hii simu, watu walikuwa wanaingia kwa kiingilio ambacho wewe mwenyewe utakiri wazi kwamba mitandaoni watu walikuwa wanabeza kwenda kushuhudia uzinduzi kwa kutoa pesa, tena uzinduzi wa Tecno wenyewe walivyokuwa wanasema.
Ndio.
Tumeona watu wamerudishiwa pesa zao. Mpango ulikuwaje? Yani mpaka watu kutoa pesa alafu kurudisha?
Mpango ulikuwa huo huo, tulikuwa tunataka wale watu ambao hawatuamini ili tuwaache midomo wazi.
Okay.
So basically ni kitu ambacho tulikibuni tu tukasema kwamba tunahitaji kuwafurahisha watu ambao wanatutrust katika uzinduzi huu. Sio kila mtu tu, kwa sababu tumejaribu tushafanya uzinduzi mwingi sana, tunaalika watu mbalimbali na hivyo, lakini this time around tukasema tunahitaji kuturudisha fadhila kwa watu ambao wametutrust. Kwa hiyo wamekuja jopo la watu zaidi ya 100 humu ndani, lakini ni wale 100 wa kwanza tu ndio ambao walinunua tiketi na zikaisha, ndio ambao tumejaribu kurudisha fadhila kwao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikaa tukakifikiria na tukasema kwamba hawa ni watu ambao hatutaki kuwapoteza. Sawa? Ya ndio maana tumewarudishia hiyo pesa yao ya kiingilio, lakini vile vile wamepata zawadi zenye worth ya 300,000. Na kuna wengine ambao wameondoka na simu kupitia lucky draw, kwa hiyo wamepata zawadi za worth ya 900,000.
Okay. Sawa, umezungumzia sana mambo ya wanafunzi na tumeona umezindua si kampeni gani kwa ajili ya vyuo. Sasa watu wanaweza wakahisi hii simu maalum kwa ajili ya wanafunzi bwana, sio kwa ajili ya watu wote. Ukiwa kama market manager unasema?
Kampeni tulio launch sio kwa ajili ya wanafunzi, ni kwa ajili ya mlengwa yoyote wa Spark 20. Sawa? Vijana ni watu ambao tumewaconsider sana, lakini haimaanishi kwamba mwingine hawezi kununua. Kama ni mtu mzima lakini unapenda muonekano, unapenda kazi nzuri, unapenda performance nzuri, why not Spark 20? Go and try it. Sawa? So, kingine kampeni ambayo tumeizindua ilikuwa ni Boost Kipaji, ambayo yenyewe inalenga sana sana kwenye kusupport vijana, watoto actually. Watoto kuanzia miaka 9 mpaka 15, wale ambao wanachipukia katika mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Kwa hiyo kero yao kubwa sana ni viatu vya mpira. Kwenye mazoezi wakiwa katika street soccer zao hawanaga viatu ambavyo ni of course ni expensive. Ndio maana tukasema tuchukue hii fursa kwa yoyote atakayenunua Spark 20. Hatoi kitu kingine juu, no. Hiyo hiyo Spark 20 imechangia kiatu kwa mtoto. Kwa hiyo awe ni mwanafunzi, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, so long as unataka kuchangia hiki kitu, tunakukaribisha na tutakuwa tunaonyesha muendeleo wa namna ambavyo
Sawa.
tutafanya. Yes.
Tumeona pia mmezindua mambo ya AFCON kupitia Tecno.
Yes.
Sasa labda watu watakuwa wanafuatilia michuano kupitia simu yenu na labda ni nini ambacho mmekiweka kwa ajili ya watu kushuhudia mpira. Kwa sababu umezungumzia mambo ya AFCON, watu huenda wametamani sana kujua nini kipo ndani.
Kwenye AFCON kuna vitu vingi sana. Cha kwanza kuna zawadi. Aina ya zawadi ambazo tutazitoa zitakuwa zina AFCON logos, lakini vile vile wanaita partnership ya Tecno na AFCON kwa ajili tu ya kuweka nembo kwa mtu ambaye anapenda mpira. Sawa, kwamba akiona ile zawadi anajua hii zawadi nilipata kipindi cha AFCON. So that is one. Lakini tu Kuna customization katika simu, kuna customization ya AFCON related au football related softwares ambazo watazipata.
Okay.
Wakienda madukani nadhani watapewa maelezo zaidi. Kwa hiyo inamrahisishia yule mtu, kwa mfano mambo ya gaming, mtu anapenda kuangalia mambo ya gaming ya mpira na nini, tumejaribu kumrahisishia zile softwares ili aweze kuenjoy simu yake katika, of course, katika hichi kipindi cha AFCON.
Sawa, hizi simu zitakuwa bei mmetaja pale.
Yeah.
Kuna kuanzia 500,000, 400,000, laki ngapi? Sasa hii bei unaonaje? Iko sawa na kila mtu au unaona kama kuna watu fulani ndio watakuwa wananufaika? Watu unajua wanafuatilia kila kitu.
Yeah. Kwenye price sasa hapo tunaleta matoleo ambayo kila mtu anataka lazima aishike Spark 20. Sawa? Japokuwa kuna moja ambayo inamzidi mwenzake kidogo. Sawa, katika selling point. Mfano kuna moja ina kamera ina 50 megapixel, nyingine ina 108 megapixel. Hizi simu mbili huwezi ukazifanya zikawa sawa katika upigaji wa picha, na hicho ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Yeah. Lakini Spark 20 zote.
Zote ni Spark 20. Kwa hiyo kuna Spark 20, kuna Pro na kuna Plus.
Okay.
Sawa, ndo kubwa zaidi ambayo yenyewe ina hizo sifa zote kubwa ambazo tumeziongea leo. Yes, lakini haimaanishi kwamba simu zingine hazina mvuto au hazina muonekano mzuri. Tumejaribu kuangalia budget za watu na kuwapa expectations at least waweze ku meet the expectations ya ile kubwa.
Sawa, mimi nataka nigusie labda la mwisho hapa kwa watoto, kwa ile Changia Kipaji.
Ndio.
Changia Kipaji, utaratibu gani ambao nyinyi mmeandaa kuwafikisha watoto ambao wana matatizo? Kweli mtu atanunua simu, percentage yake itakatwa kwenda kwa mtoto. Je, mna academy, mmeandaa chuo wale watoto mmewakusanya au zitakuwa zinawafikiaje?
Well, cha kwanza kabisa kama mlivyoona tutakuwa of course Aishi Salum Manula atakuwa katika nini wanaita machuano ya kitaifa zaidi.
Kampeni.
Kwa hiyo tutamuassist on behalf of him. So lengo kubwa ni kusaidia watu wenye uhitaji. Sawa. Kwa hiyo tumejaribu kucooperate na shule, kucooperate na orphanage centers, kucooperate na regional commissioners, viongozi wa serikali katika kuhakikisha hivi vitu vina, I mean, hivi viatu vinawafikia watoto wenye uhitaji.
Okay.
Yes, kwa hiyo tumejaribu kufanya hizo cooperation nyingi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, watoto wengi zaidi.
Una chochote cha kumaliza na wapenzi wa Tecno?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru wale wote ambao walitutrust. Yaani kwa kweli wameonyesha mwamko mkubwa sana. Kuna kipindi nilikuwa nikipita katika medias nikiona watu wanaongea vibaya kuhusiana na uzinduzi, roho ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa naumia, yani roho inauma, natamani hata kulia. Lakini nikasema no, tulie. Nisifanye hata press yoyote. Maana nilitamani hata kufanya press niweze kuambia watu bwana kuna hii. Lakini ibidi kwanza nitulie nisubirie hii siku. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wale wanafunzi wote ambao walionyesha ushirikiano wakuja hapa UDSM kushirikiana na sisi kutoa viingilio vyao, na sisi tumewafurahisha na hatutowaacha hao wanafunzi. Hatutowaacha because wameonyesha trust moja kubwa sana.
Asante sana.
Asante.
Uzinduzi wa simu mpya ya Tecno ambayo ni Spark 20, na tuna mmoja wa watu ambao wameshinda simu kama bahati nasibu. Mambo vipi mzee?
Safi tu, niko poa.
Uko poa? Majina nani?
Kwa majina naitwa Musa Katavi, mwanafunzi wa UDSM mwaka wa kwanza.
Ni mwanafunzi hapa? Okay, sawa. Tuambie, umeshinda simu. Ni jambo ambalo ulikuwa unaliwaza kwenye akili yako wakati unatoka nyumbani kuja huku?
Nilikuwa siwazi jambo kama hilo, ila mimi nilikuwa najua kwamba kuna big surprise. Simu imekuja kama bahati, kama tulivyoona ni majina mawili yaliyochaguliwa kutoka kwenye majina wote walioandika hapa wakati wanaingia. Kwa hiyo ni kama bahati tu imetokea.
Bahati hiyo unaichukuliaje ukiwa kama mtumiaji wa Tecno?
Kwanza kitu cha kusema tu kwanza, mimi Tecno ni simu ambazo nazozipenda. Nilianzia yani kila toleo na hasa Spark. Kila toleo la Spark nilikuwa natumia. Nimetumia Spark zote, nikaja nikatumia Spark 10, mwisho nilokuwa nayo ni Spark 8, lakini Spark 10 ilipotea, ikabidi nirudie Spark 8 yangu.
Hii ni 10 uliokuwa nayo? Okay.
Kwa hiyo imekuja kama bahati nimeshinda toleo jipya Spark 20, najisikia vizuri sana kwamba kuna hilo tangazo, nikasema hapa lazima niende. Nilijaribu kuwashawishi marafiki zangu, lakini wenyewe nikaona kwamba hicho kitu walikuwa hawaitikii kwa sababu wameona kabisa kuna kiingilio, na kitu kingine walikuwa wanasema kwamba wanagawa hizo Spark. Kwa hiyo mimi hata sikutumia hata ile nguvu kubwa ya kuwashawishi, kwa sababu nilikuwa najua kwamba hili jambo Inakuja kwanza kufanyikia UDSM na ni jambo ambalo Spark 20 inazinduliwa. Nikaona kwamba mimi hata kama zawadi isipokuja nitajihisi yani proud kwa mimi tu kuhudhuria tukio kama hilo la uzinduzi wa simu. Kwa hiyo nafika hapa na napata zawadi ya simu, ni kama bahati tu. Ni kama bahati.
Okay.
Lakini yale maneno ambayo walikuwa yanaendelea kwamba wanaona kama ni uzushi, ni utapeli, sio kitu.
Marafiki zako ushawaambia kwamba umeshinda simu?
Bado sijawaambia, hawajui, ila kuna mmoja nishamwambia kwamba nimeshinda.
Na alikuwa anakataa kuja.
Alikuwa anaona kama vile ni kwamba nitakuja kupoteza hela yangu, na nishamwambia kwamba ile hela ambayo nililipa kiingilio 10,000 tayari ni tumerudishiwa.
Umerudishiwa.
Na kuna
Sawa, waambie neno moja pia marafiki zako ambao walikataa kuja.
cha msingi mimi nataka kuwaambia kwamba wawe update. Wao wanafuatilia sana mitandao, kwa sababu ukiwa update kuna opportunity nyingi sana utazipata.
Yeah.
Kwa kama hizo opportunity, yani sasa hivi unajua dunia sasa hivi ndio hivyo, yani ni kila kitu kipo online. Kwa hiyo usipokuwa update, opportunity nyingine zitakuwa zinakupita. Matukio makubwa kama haya yatakuwa yanakupita. Ndio hivyo.
Sawa. Haina shida ndugu yangu. Siku mwema.
Nashukuru.